Yaani meno kweli, meno niliweka kweli, yaani meno si yananisumbua kuanzia muda, kwa nikapata mfadhili akanipeleka kwenye kuweka meno. Anaitwa nani yule dada? Madam Pinki kanipeleka kweli, wakanichunguza meno, meno yana shida. Meno yangu mimi yana shida yote, ila tu kwa kasoro ya hapa ya chini ya hapa ndo yana shida, lakini meno yote ni mabovu. Wakaenda akanipima akanichunguza meno kweli yana shida. Basi akuning'oa alining'oa, mengine akanambia niende nitarudi tena, maana meno mengi hawezi kunitoka pamoja. Huku juu akawa amenivisha meno ndo ya bandia hayo. Kwa ikabidi siku nyingine nirudie, nilivyorudia inabidi sasa wa nini? Lazima nitoe kwanza haya ya juu yale yalioneka ya bandia ndo warekebishe haya. Maana mdomo ndo huu kaya bandia umo umo kila kitu umo sio kweli. Wakaniambia sasa niende, nikishakaa sawa niarudi ndo anaweza akaniweka tena yale meno. Na nikienda tena siwezi kuweka kwanza, kuna hili lingine hili. Kuna jino la hapa nalo linanisumbua ile. Inabidi na hili nalo alitoe. Wakilitoa nao itabidi nirudi bila kuniweka kwanza yale meno yangu. Kwa sababu anasema sasa shako na vidonda, huwezi kuvishia meno yale. Na
Kwa hiyo yale ambayo uliyaweka sasa hivi yako wapi?
ambayo nimeyaweka yako kuliko wamehifadhi.
Na kule ulienda tena kuyatoa.
Niliweka, nilienda akayatoa. Ndio akanitoa haya magego magego ya huku na mengine ya huku. Na nikienda tena wananitoa tena hili, kuna jino liko hapa. Linanisumbua. Alafu ndo narudi tena nikipona, ndo nikienda watanivishia